Inamtosha mzee kama tu hii.
Haya.
Kwa hiyo sasa wana nitafute makalio yake.
Shoot.
Misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule.
Kwa hiyo mali zote za kaka yetu zinarudi kwenye familia yetu. Kwa lugha moja au nyingine, kuanzia mashamba, nyumba na kila kitu alichokuwa na kimiliki kaka yetu, tunaenda kukigawana. Na wewe hapa hatukuhitaji tena, tunataka uhame.
Shemeji, mi kama unavyojua kakako alinioa bado mdogo na hakutaka nijishughulishe na jambo lolote. Matokeo yake aliniambia nitafanya mwenyewe kila kitu. Leo hii shemeji, unaniambia niondoke hapa, taenda wapi na umri huu? Unavyoniona hapa shemeji yangu, sijui kulima, sijui kufanya biashara. Shemeji, kama ni hizo mali mi nitazisimamia shemeji yangu ipasavyo. Shemeji yangu nisaidie, wifi yangu.
Sisi hayo hayatuhusu, hayo ni ya kwako wewe. Uwe hujui kulima, hujui kufanya biashara, siyo kazi yetu. Halafu wewe kaka yetu alikudekeza sana, ndio maana ulimnyanyasa. Tunachokiomba uondoke, hatukutaki.
Wifi ni mwanamke mwenzangu, jaribu hata kubeba kuvaa viatu vyangu. Wifi
Hapana wifi, sisi hapa hatukutaki, kadangie mbele huko.
Aisema kibwana, una masaa 24 tu, hatuhitaji kukuona hapa. Nadhani kama ni sikio la kusikia umesikia tuliokuambia, na tumekuita kiustaarabu kabisa. Hatutaki ugomvi na wewe. Chukua vilivyo vyako na uondoke. Hatuwezi kurudia tena, hatuwezi kurudia tena,
shemeji, tuishi vizuri
hatuwezi kurudia tena. Naomba tuondoke.
Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili.
jamani. Ina maana kwamba kumbe mwanamume akisha kufa basi huna lolote la kuwisi. Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie, kuna jasho langu katika nyumba hii, leo mimi ninanyang'anywa haki yangu. Mungu naomba unisaidie.
Misukule, misukule, wanaofanya misukule, misukule.
Kwa hiyo huu mti ndo sasa nafanya ndo mzee kama.
Unaona hii? Kama nilivyokuambia, hii ni bunduki aina ya bastora. Utashika hivi kidole hiki hapa, utabonyeza hii shato hii kitufe hiki, utakirudisha hivi, afu ndio kitapiga pa. Sawa? Hebu tuone. Hii ndio interview yako ya kwanza baba. Kaa vizuri. Sawa.
Sasa hasira zangu nitaka kama nipige kwenye makalio, kwa hiyo ndo nifananishe na makalio yake.
Fananisha na makalio. Unaona mtu wenyewe mnene mnene huo.
Haya, ngoja
Sasa subiri kidogo. Ngoja nisogee kidogo. Ngoja nisogee kidogo.
sasa. Nawe muoga jamani,
Aliyotengeneza mwenyewe anakiogopa iko.
inamtosha mzee kama tu hii.
Haya.
Kwa hiyo sasa wana nitafute makalio yake jamani.
Shoot.
Haki ya Mungu, mpaka panatoboka
Uko vizuri.
jamani. Mzungu huyu aligundua nini jamani? Aliwaza nini mzungu huyu?
Wanakulaga chakula gani wenzetu mpaka wanakuwa na mawazo ya kitu kama hiki? Haki ya Mungu, kama kwa heri.
Hiki kitu hiki ndio mwisho wa mzee Kama. Jeuri yake yote hapa lazima tumuweze, na ikishindikanika hatuna mbinu nyingine ni kumteka na kwenda kumtupa mbali huko kaburi la peke yake, sababu si ametangaza vita na wewe. Dawa ni hiyo.
Hilo nalo neno Pablo hapa mmenifurahi.
Mimi ndio Pablo
Unaona kidole bado kimekaa vile vile jamani, yaani bado natamani kupiga makalio yaka.
kinatamani.
Kwa hiyo sasa hapa niweke
Weka baba. Umeshatumia risasi moja, zilikuwa 5, kwa zibaki 4.
sio napita tu njiani kasisi shikamoo kiu mzee kama huyu, yaani asijipendekeze kwangu. Sio habari gani? Sio si mzungu huyu, huyu akopeshi. Jamani, twende sasa, sio nikutane naye njiani, oh, kasisi shikamoo, kaambia pokea hiyo, anaanza naye.
Mimi mbona kama sijielewi, na dalili zote zinaonyesha kuwa mimi ni mjamzito, maana nimezaa na dalili zote za ujauzito nazifahamu, na kama nina mimba, hii mimba itakuwa ni ya nani? Maana katika kumbukumbu zangu nakumbuka sijakutana na mwanaume kimwili, na ni mwaka sasa. Oh, Mungu wangu.
Amina, mbona nakuona mkimya sana? Chukua dawa hii unywe.
Mama, mimi hizo dawa zako kwa sasa hivi hapana. Dawa chungu, dawa zina ukakasi. Yaani ukinipa tangu nianze kutumia hizo dawa, yaani nikinywa najisikia kichefuchefu, tumbo langu linanikata mpaka basi. Mama, nisije nikafa bure, hizo dawa sizitumii tena. Utanisamee bure.
Hivi unakataa hii dawa kunywa, utapona na nini?
Mama, kama Mungu yupo, basi atanisaidia na nitapona. Ila hizo dawa chungu, hapana, situmii tena. Yaani situmii. Mimi
Kwa maana hiyo unamwamini Mungu unapona hivyo hivyo bila kunywa dawa. Na Mungu kishasema kila maradhi ana tiba, tiba ndio hii hapa. Sasa hutaki mwanangu, unamwamini Mungu upone. Utapona kwa staili hiyo na mimate hiyo unayotema huko ndodozi.
Mimi utanisamee bure. Hizo dawa mimi situmii tena. Utanisamee.
Sasa muamini Mungu utapona. Kuja nikaweke dawa hii ndani.
Mama, kwanza kabisa shukrani zako nyingi sana za uvumilivu wako mpaka hapa hatua iliyofikia ya kuja hapa nyumbani. Nimepambana sana mamangu na mumeo ili kuweza kunusuru uhai wake, na kweli namshukuru Mungu kwamba mapambano yangu yamefanikiwa kwa asilimia nyingi sana. Na kikubwa zaidi niseme kwamba Hakuna kitu tegemeo kama Mungu. Japokuwa kwa sasa hivi bado kumbukumbu zake hazijarudi, lakini na hakika kadiri siku zinavyokwenda kumbukumbu zake zitarudi. Mpaka kufikia hatua hii ya leo, kuja kumkuta yuko hali hii na yuko salama, tumepambana sana mamangu.
Ni kweli baba, poleni, lakini pia naweza nikasema hongereni kwa hiki kilichopita. Lakini baba, tokea nifike sijamwona mume wangu Kigobora. Yuko wapi?
Kipini, Kigobora kaenda wapi?
Mjomba alikuwa hapa muda si mrefu, lakini amekuja yule rafiki yake ambaye ulimwambia awe anakuja anamchukua anaenda anamtembeza kuangalia mazingira kwa ajili ya kurudisha kumbukumbu zake, ndio amuondoka naye.
Ah, Kusa.
Mume wangu Kigobora, Kigobora mume wangu, ni mimi mkeo, ni mimi hapa Adela Kigobora. Kigobora, nilikukumbuka sana Kigobora, nimeamini wewe ndio usingizi wangu, wewe ndio kila kitu kwangu Kigobora. Nilikuwa siwezi kula, nilikuwa siwezi hata kulala Kigobora. Nimeamini Kigobora, nakupenda. Nimekumisi sana mume wangu, nimeamini siwezi kulala bila wewe Kigobora. Sijawahi kupata usingizi wa amani mimi, sijawahi kula kwa amani mimi Kigobora. Nakupenda sana Kigobora, nimeamini maisha yangu bila wewe si kitu Kigobora. Nakupenda sana Kigobora. Nilikuwa naomba na swali kila siku, nilikuwa natamani kukuona mume wangu. Mume wangu nilikumisi sana. Ay, Mwenyezi Mungu, asante. Asante leo nimemwona mume wangu. Kigobora, nilikukumbuka sana baba, nilikumisi sana. Siamini leo nimekuona.
Mama, hebu nisikilize. Nadhani siku alipokufa Kigobora ulilia sana mama, lakini hakuna mafanikio yaliyopatikana.
Ndiyo baba.
Sasa mpaka kumuona hali hiyo, ujue tumefanya kazi moja kubwa sana. Hebu njoo ukae tuendelee na mambo mengine.
Mamkubwa,
Ehe, mama Kibwana, mbona na hilo furushi unanitisha vipi? Imekuwaje huko nyumbani?
mamkubwa, usalama utoke wapi? Ndugu wa mwanaume amenifukuza, ameondoka, nenda kwenu. Sasa nikaona wewe ndio msaada wangu, bora nije hapa nyumbani.
Pole sana mwanangu, Na mimi sitakukataa. Lakini tu ninachokiomba utafute sehemu zingine uende ukakae. Kwa sababu hapa kama unavyoona chumba chenyewe ni kimoja. Na mimi ninaishi na wale ndugu zako. Kuna Mwajuma, kuna huyo Amina. Na wewe ukija ukae hapa tutaenea. Kwa hiyo na vile kama unavyojua kitanda chenyewe kidogo. Na Mungu kakujalia hilo liumbile lako hilo, huo mwili wako huo. Ukisema huingie humu ndani kwa sababu hicho chumba na wewe mwenyewe mko sawa sawa. Mwanangu sikukatai, lakini tafuta sehemu zingine uende ukakae.
Mama mkubwa, ndio maneno leo unaniambia mimi? Huu mwili si umenizaa wewe? Kwa hiyo unipokei. Kule kwa mwanaume nimefukuzwa na wewe unanifukuza. Sawa mama, nashukuru.
Mwanangu sikukatai. Na mimi nakutakia maisha mema. Jinsi ninavyokupenda ndio maana nimekwambia ukija hapa utateseka. Utalala wapi? Chumba unakijua, kitanda unakijua. Mwanangu nakutakia maisha mema. Ukatafute sehemu zingine ukaishi na huo mwili wako huo. Ukakae ujinafasi. Hapa tutakaa vipi?
Kwa hiyo leo unitaki? Mama mkubwa kweli. Leo mimi kunifanyia hivyo unanifukuza? Haya, hiyo ni ndugu wa mwanaume amenifukuza na wewe unanifukuza.
Lakini roho inaniuma, ni mwanangu kweli. Lakini mwache aondoke. Maana no. Nenda salama mwanangu. Lakini leo ananijua mimi mama yake. Ah, umama uishi hapa hapa, lakini bado roho yangu bado taifanya kazi tu. Bahati katoka kwa huyo mwanamume na amemfukuza, na mimi najua nimalize vipi. Yeye ananifanya mimi mamake mkubwa, mamake mkubwa. Hey, hana analolijua kweli. Wenzio anamwambia anabisha.
Kigobora mume wangu, Kigobora. Umeona kule tuliendaga kipindi kile kuangalia shamba letu mpaka tulilala siku 3. Una kumbukumbu hizo? Nakupenda sana mume wangu, lakini mimi sijakuzoea hivi. Usiwe hivyo, unanikatisha tamaa.
Mke wangu. Angu pindi unawachoma ulikuwa umesinzia kidogo nini?
Umeanza. Moto ulikuwa mkali.
Ila watamu. Leo hapa nikusifie manake. Ukusifia ukasirika wewe. Usiku sintolala vizuri usiku.
Tule kwanza. Tutaongea baadaye.
Sikai kulala mzungu wa nne.
Tupime hili shamba.
Pima mapana, pima marefu, anzia kule mpaka mwisho, tupate haki,
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa mwenyekiti pima.
Sawa.
Mwenyekiti pima.
tupate wewe mama.
Tuanzie kwa kupima.
Mama gani wewe mzee wewe?
Tuanzie kwanza.
Mama gani?
Kwa hiyo mzee, tuanzie mwanzo.
Tutaona wapi?
Sawa.
Unajua wakati mwingine unaweza kuchezea makofi hivi hivi.
Sawa.
Ah.
Mama, nakufa mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mkangu kichwa kinaniuma. Mamangu
Usiseme hivyo bwana. Kigobora bwana, usiseme hivyo siseme.
Kichwa kinagonga mgongo.
Mimi nifanyaje? Au.
Kichwa kinapasua jamani.
Ngoja ngoja nikupe maji. Kunywa maji, kunywa maji.
Wewe ni Adela.
Ndiyo mume wangu. Mimi ni Adela. Umenikumbuka?
Mbona tuko hapa na tumefikiaje hapa?
Unanikumbuka?
Tumefikaje hapa?
Furaha yangu kwanza kuona kwamba umenikumbuka. Nimefurahi sana Kigobora.
Emi, Emi mdogo wangu. Mungu wangu. Aka amefunga na kufuli. Manake kaenda mbali huyu. Jamani, Emi hata kunipigia simu. Kaenda wapi sasa? Mungu wangu, taenda wapi mimi leo? Mwenyezi Mungu nisaidie mimi. Sasa naenda wapi jamani? Sasa naenda wapi mwenzenu mimi? Kule mama mkubwa kanifukuza. Nakuja huku tena mlango kafunga. Mungu we.
Huyu jamaa huyu kama atakoswa koswa na chuma cha mzungu. Sio yeye. Mzungu sio. Sio yeye. Mama yangu. Huyu jamaa sijui ni sali Kikristo, sijui ni sali Kiislamu. Hata Kristo kwa haraka haraka. Tulia. Sasa akipita hapa tu. Wewe chuma wewe. Fanya vitu vyako. Atashindana na chuma cha mzungu sasa. Piga kwenye makalio pale katio. Atio. Haki ya Mungu.
Kalio yake yale bomoa. Jamani, sasa mbona kunatoa maji? Hii bunduki na maji na risasi.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule.